Siku ile nitaondolewa kwenu wanadamu na nichukuliwe, ndipo mtakapojua ya kwamba nisimamaye mbele yenu si Mackenzie.
Walisema kwa gazeti na kwenye runinga ati the pastor Paul Mackenzie is brainwashing children, is brainwashing children. Mtaifa anaposikia is brainwashing anashtuka, moyo unapasuka pwa. Lakini kwa wenye haki, that is the right name, the right words to be used. Hiyo ndiyo kazi nimetumwa na Yesu. Waandishi wa habari, watangazaji, na waambia kirasmi leo, kazi ambayo Yesu amenituma duniani ni kubrainwash wanadamu ili akili zao zifanywe mpya. Sina kazi nyingine. Kwa hivyo mnaposema Mackenzie ana brainwash, mumesema neno linalonifaa na linalostahili kweli kweli. Kinachooshwa huwa kiko na nini? Huwa kina nini? Alafu kama mimi kazi yangu ni kuosha akili za watu, zinamaanisha zina nini? Zina nini? Zina uchafu. Hauwezi ukaosha chombo kisafi. How can you take a water and a soap alafu uende uoshe chombo ama uoshe nguo safi? Utakuwa unatumia hekima kweli? Utakuwa akili yako inafanya kazi mzuri? Ati nichukue kazi yangu ni kuosha chombo kisafi. Yes, I have been sent to brainwash people. Na wanastahili wamtangazie Mr. Obama na Trump that one servant P.N. Mackenzie, he has been sent by Christ Jesus to brainwash human being.
Hakuna mwanadamu wa damu na nyama anaweza hubiri ulimwengu na wafalme na marais na wakuu wa nchi yale maneno yanatoka kinywani mwangu.
Tena mtu kama huyu, tupate wapi tena mtu kama huyu?
Let it be clear to them. I cannot wash a brain which is clean. The work of washing is to clean what is dirty. How can you wash a clean vessel? Is it possible? Unaweza osha chombo kisafi. Alafu, yes, I brainwash people. Education to evacuate from them. Elimu itoke. Marembo yatoke. Dawa itoke. Miniskati ziende. Matiti nusu itoke. Migongo wazi itoke. Hallelujah. Hallelujah. Kinachooshwa ni kile kichafu. Am I not right?
You are more than right.
Yes. Ati wanaona kwamba wameongea neno kubwa la kutisha na kushtua. Wameongea lililo sahihi. Hiyo ndiyo kazi yangu. Hata wanafaa waandike na capital letters. The whole world to know my work. Kazi yangu ni hiyo tu, sina ingine. Is to brainwash people. Maana wafalme wa dunia wamejaza hii brain na takataka ya elimu.
Wanajaribu kutumia elimu, na ni ile ile elimu ambayo imewabwaga, ni ile ile tu imewaongoza mpaka wakapatwa na korona, na bado wana matumaini na hayo.
Wamejaza hii brain na takataka ya madawa.
Ona mambo magonjwa mazito yakipona kwa jina la Yesu bila dawa, na nimeona mimi mwenyewe pia ninaishi bila dawa. Halafu leo nikikwambia uzima haupatikani kwa dawa, uko ndani ya Yesu, unasema ni cult. Umbwa, umbwa.
Wamejaza hii brain na takataka ya marembo. Wamejaza hii brain na kila aina ya takataka, hata ya siasa. Hizi brain zimejaa uchafu. Kazi yangu ninakuja na maji Yanaitwa neno la Yesu. Naja na maji, nasugua na brush ya Roho Mtakatifu.
Fahamuni ya kwamba mimi sipo duniani, siishi katika dunia, anayeishi ni Kristo, na yeye atayatenda mapenzi yake mpaka dakika ya mwisho. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi na Yesu na Yesu na mimi hatukuunganishwa na glue, bali ni welding, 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 welding. Ni welding, welding, chuma kwa chuma. Haleluya, haleluya.
Lakini narudia tena, siku ile nitachukuliwa na nipotelee kwa hii mawingu mnayaona kwa macho, na nisiwepo katika dunia hii tena, ndipo mtakapojua aliyekuwa amesimama mbele yenu siku zote hakuwa Mackenzie. Hapo ndipo utakapo juta na hautapata msaada.